Bali hata wilaya zingine jirani. Hamkuathirika ninyi tu wafanyabiashara, wameathirika watu wote wanaopata huduma hapa. Poleni sana sana. Nilipata taarifa usiku, kwa kweli nilishtuka sana kusikia habari hii. Nikasema hapana, lazima nifike niwape pole ndugu zangu. Nikuombeni wale wataalamu walioteuliwa na kamati ile, wapeni ushirikiano, wafanye tathmini kikamilifu na kila mfanyabiashara watampitia. Toweni takwimu sahihi. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, na Chama cha Mapinduzi kimeazimia kuondoa kero za wananchi. Tathmini hiyo lengo lake litakuwa ni kufidia hasara mlioipata ili muendelee kufanya biashara tena. Kwa hiyo ninaomba mtoe ushirikiano kikamilifu, na sisi kama chama tutashirikiana na serikali yetu kuhakikisha madhara haya, hasara zake zinafidiwa. Poleni sana, muwe watulivu, msidanganywe na mtu yeyote, maana wako watu watajitokeza, hakuna chochote kitakachofanyika. Lakini nikuhakikishieni viongozi hawa wa serikali na chama, tumekuja hapa kwa nia nzuri ya kuona haya madhara ili ndugu zetu mrejee katika hali zenu mlizokuwa nazo, kwa sababu huduma mnayoitoa ni kubwa mno, ni tegemeo.
Kwa soko letu. Ndugu zangu, kutokana na kwamba nimezungumza mwanzo, moto huu umetokea kwanza usiku. Niliambiwa kuna kipindi fulani ilikuwa hata umeme haupo. Kwa maana yake kazi ya uzimaji moto usiku ni ngumu sana, kwa sababu kwanza hauwezi kuona. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba hatuna taarifa yoyote ya mtu yoyote aliyejeruhiwa wala kifo kutokana na moto huu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, nirudie kuwashukuruni sana ninyi wananchi wote mliojitokeza kuja kushirikiana kuzima huu moto. Mmefanya kazi kubwa sana sana sana. Lakini nishukuruni sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Baada ya kupata taarifa, mkafika eneo la tukio, mkaanza kuuzima moto licha ya changamoto zilizokuwepo, lakini ndio maana mmepelekwa kwenye mafunzo. Mmejitahidi kwa nafasi mlivyoweza, mkashirikiana na wananchi hawa, na tumeanza kuona na taarifa itatuambia nini cha kuongeza. Kwa mfano, Masasi ni mji mkubwa, tuone je, lile gari linatosha ili tuweze kushauri mamlaka ili hatua stahiki zichukuliwe. Hili ni soko kubwa, umati wa Masasi ni mkubwa sana. Masasi hapa ni njia nne. Je, tutafanya tathmini vyote, taarifa watatupatia. Je, ufanisi wa vyombo vyetu vikoje? Magari ya zimamoto yanatosha? Je, watu wa kuzima moto wenyewe wanatosha kulingana na eneo hili? Wataalamu watatupatia majibu, kisha serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan itachukua hatua. Lakini kwa namna ya pekee tuwashukuru sana ndugu zetu wa Ndanda, Abasia ya Ndanda pale, nao kwa kuja kushirikiana nasi kuondoa kukabiliana na moto huu. Kwa kweli haya inaonyesha namna gani Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na taasisi nyingine. Niwaombe taasisi, ushirikiano huu uendelee, na kwa kweli salamu hizi tutazifikisha kule, lakini niona niziseme mbele yenu kuwashukuru sana wenzetu wa Ndanda vile vile waliokuja kushirikiana nasi kukabiliana na moto. Kwa ujumla, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maisha lazima yaendelee. Moto kweli umetokea, mmejitahidi kukabiliana nao na eneo nyingine halijaathirika. Nafikiri kazi ziendelee, wekeni utaratibu mzuri ili biashara ziendelee kwa maeneo yale, lakini maeneo yale mengine ambayo yameathirika tuendelee kuchukua hatua zinazotakiwa na watu ambao wanaweza wakaanza kurejea kufanya shughuli zao baada ya kila kitu kuwa sawa, kuzingatia usalama uendelee ili maisha mengine yaendelee. Hatuwezekani wote tukakaa basi kazi zisifanyike. Hapana, lazima mkae vizuri, mjipange, wafanyabiashara maeneo mengine, kazi ziendelee na kuendelea kurejesha lile ziendelee ile eneo. Wakati taarifa hii inaletwa na tunapeleka nasi katika mamlaka kwa ajili ya maamuzi ili maisha kama haya yaendelee kama kawaida. Narudia, ndugu zangu wana Ndanda, ndugu zangu wana Mkuti na wafanyabiashara wote, Sana sisi kama mkoa tuliona tuwakimbilie ndugu zetu, tuje tuwape pole na kuwaonyesha kwamba tuko pamoja na ninyi. Naombeni tena tuendelee kuwa wamoja, tukio hili lizidi kutuunganisha kama lilivyotuunganisha jana, kushirikiana bila kujali dini zetu, bila kujali kabila la mtu, bila kujali anatokea wapi, lakini kuonekana sisi wote ni wana Masasi, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wafanyabiashara, sisi wote ni binadamu. Tushirikiane, tuendelee kushikamana nasi serikali kwa upande wa mkoa, wilaya na taifa kwa ujumla, tuko pamoja naye. Narudia.
Tunafanya kwa sasa. Na kweli tukapiga simu hapo, kila mtu alikuwa anahangaika anapiga simu kivyake, tukawapata. Bahati nzuri wakaja baada ya kama dakika 35 hivi na wakatusaidia sana. Ndio jamani, eh? Gari ya Ndanda ilitusaidia sana. Kwa hiyo sasa tunashirikiana gari zote mbili, moja inapita upande ule, nyingine kwa upande huu, kuhakikisha kwamba tunadhibiti moto usisambae.
Safi.
Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zetu wa Mission Ndanda, walioweza kule Ndanda, basi tukatoa salamu zetu kwao.
Sawa, samahani mama, nipo kwenye kazi, nitakupigia.
Lakini niwapongeze sana ndugu zangu wa Mkuti, mmekuja kwa wingi sana hiyo siku. Mimi sikutegemea mtakuwa wengi kiasi kile, na kila mmoja akashiriki kwa namna yake. Lakini bahati nzuri kama ulivyozungumza Mheshimiwa DC, hakukuwa na kifo wala majeruhi. Kwa hiyo tulijitahidi kila wakati kukumbushana, na sikuona watu kuiba mali za wenzao. Tulikuwa tunasisitiza jamani, haya ni maisha, au watu wengine wamekopa, wengine biashara, tunatengeneza maisha, tunasomesha, tunajenga. Kwa hiyo tusaidiane, inapotokea majanga basi isitokee sasa wengine wakanufaika kutoka kwenye majanga. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkuti nawashukuru sana, ndugu zangu wa Masasi nawashukuru.
Taarifa ya moto nilipitia kupitia kwa askari. Siku kama saa 5 kasoro dakika 10 nilipigiwa simu kama soko limeshika moto, na nilipofika nilikuta eneo tukio kwamba moto ulianza katikati ya soko. Baadaye tulifanya mawasiliano na watu wa usalama, na ndipo zikaanza kuja gari ya zima moto ya hapa, ikaja gari ya moto ya Ndanda, tukawa tufanya kushirikiana nao kuzima huo moto.
Sasa baada ya hapo kuna hatua zozote ambazo labda mliweza
Tuna
nasema hili tukio limeweza kutokea mara ya tatu of course, kama ndani ya soko hili la Mkuti, labda kipi cha
Tunahitaji uchunguzi lakini ufanyike kwa sababu toka
Kwa siku ya jana tulipokea tukio la moto la soko la Mkuti tukiwa majira ya saa 5:09 kutoka kwa SP Christopher Msonza ambaye alitujulisha tukio hilo.
Tazungumza na askari wa zimamoto baada ya tatu kama unavyomsikia hapo.
Lakini pia ilipofika saa 5:11 tukawasili eneo la tukio kwa ajili ya kudhibiti moto. Lakini tulipofika hapa tulikuta moto ukiwa kwenye hatua ya tatu ambayo sisi tunaita ni full developed stage, ambayo pia baada ya kuona tukio hilo tuliomba msaada kupitia wenzetu zimamoto ambao wana zimamoto pale Ndanda, na walitupa sapoti yao, na muda wa saa 6:37 wakawa wamewasili, tukashirikiana nao pamoja na wananchi kwa ajili ya kuendelea kudhibiti moto huo. Kwa hiyo mpaka mida ya saa 12 kasorobo tulikuwa tumedhibiti kabisa kama hali mnayoiona sasa hivi, na hakuna majeruhi wala vifo mpaka tunamaliza kudhibiti tukio. Lakini pia chanzo cha moto huo kitatolewa baada ya uchunguzi kufanyika. Pamoja na hayo, naomba nitoe wito kwa wananchi kwamba endapo wanapata tukio kama hili wapige simu yetu ni 114, unapiga ni simu bure kabisa kwa ajili ya kutoa taarifa yoyote. Wasianze kupambana na moto wao kwanza, wanaweza wakaanza kwa hatua za awali, lakini pia wakumbuke kufanya mawasiliano na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Asanteni sana.
Samahani kidogo. Baada ya kuona jeshi la zimamoto tukio hili lilipofika hapa, nyinyi kama nyinyi mmekuta moto umeshapamba ama bado?
Tumekuta moto kama nilivyoongea ukiwa hatua ya tatu, yani full developed stage. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwa wananchi wazidi kutoa taarifa kwa kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 114.
Ndio.